Haya, kwa uchache Salama Ngale, kile ambacho umekishuhudia na kukitazama, pengine watu wengi, ushindi si hoja kwa upande wa Simba, kwa sababu hiyo ilikuwa linaeleweka kwamba huenda kwamba Simba wangepata matokeo ya ushindi, kwa sababu toka kipindi cha kwanza tulishuhudia hiyo hali kwamba timu pinzani ilikuwa imezidiwa kwa kiasi kikubwa, lakini wachezaji waliopo kwenye majaribio SHIBOUB, lakini vile vile MOUKORO, ni kwa kiasi gani hasa pengine wameonyesha hali ya utofauti, licha ya kwamba Matola anasema si kipimo sahihi kwa mchezaji kumwangalia kwenye mechi moja tu, lakini wakati mwingine huwa inajitosheleza kuonyesha kwamba hapa kuna mtu. Tukianza na SHIBOUB na baadaye tuende kwa MOUKORO.
Kwa mtu anayejua mpira hauna haja kutumia muda mwingi au masaa mengi au miezi mingi kujua kama huyu mtu anajua mpira. Touch zake tu zinakuonyesha kabisa kwamba huyu mtu mpira upo ama idea ya mpira anayo. Lakini kwa Sharafuddin Al Abdurrahman SHIBOUB, sidhani kama pengine alichokuwa anahitaji au anachokihitaji yeye ni mwalimu anamwangalia kwenye timu yake anaweza kufiti kiasi gani, na sio kwamba labda anajua mpira au hajui. Ndio kitu ambacho kinaenda kufanyika katika mashindano ya Mapinduzi kwenye wake SHIBOUB kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu tayari alishahudumu kikosi cha Simba, lakini pia uwezo wake ulishaonekana. Ni mmoja ya viungo ambao anaweza kucheza juu, yani kwa kwenda na kurudi, kwa maana box to box vizuri kabisa. Lakini leo unamuona muda mwingi ambao alipata nafasi, kwanza alianza katika eneo la chini zaidi, lakini baadaye akaanza kupush timu na yeye mwenyewe pia kusogea juu. Nakumbuka wakati anacheza kwa mara ya kwanza Simba katika zile mechi watu mpaka tukaanza kujadili tukasema kwamba labda anakosa tactical discipline, kwa maana ya kushindwa kucheza labda kwa ajili ya system ya timu au maelekezo ya mwalimu kwa kipindi husika. Kumbe ndio karakta yake au yeye ni mchezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo ukiniambia kwa SHIBOUB, mimi nadhani alichokionyesha kimeakisi kama vile ambavyo wakati anatoka, lakini jambo kubwa zaidi namna gani ambavyo mwalimu Pablo Franco Martin anaweza kumtumia vipi kwenye kikosi cha Simba kama Simba wako tayari kumrejesha SHIBOUB kwenye kikosi chake na sio kuja kumwangalia kama SHIBOUB anajua mpira au la. Lakini scenario ya bwana Cheikh MOUKORO ni iko tofauti kidogo, kwa sababu hatujawahi kumuona pengine mchezaji ambaye amekuja kwa ajili ya kusajiliwa, lakini lazima pia mwalimu aangalie anamtumia vipi, lakini tujue je, anaweza kuendana na kasi au anamudu katika masuala mazima labda na pressure ya mpira wa Tanzania. So ukimwangalia MOUKORO kwa jinsi ambavyo amecheza, alikuwa na wakati mzuri, mchezaji ambaye anaonekana kuwa na kasi, ana nguvu, anaweza pia kupiga mashuti. Maana yake kwa Simba, kwa mahitaji ya mwalimu Pablo kwa wakati huu, kama anamuona anafaa anaweza kumtumia, ila kwa mpira mchezaji ambaye anaonekana kuwa na kitu na anaweza kuisaidia timu kwa sababu ya kile ambacho amekionyesha. Ukiangalia aina ya pasi ambazo alikuwa anapiga, ni John Bocco tu kuna muda alikuwa yupo mchezoni au mechi tunaweza kusema kama ilimkataa kutokana na nafasi ambazo alikosa, lakini hata mashuti ambayo amepiga unaona kabisa ni kwamba alikuwa anajaribu kutaka kuattempt, hakutaka kuvaa pressure kwa kiasi kikubwa, alijaribu kuvaa husika kama sasa niko uwanjani naangaliwa na sio kulazimisha labda kutaka kufunga na vitu vingine. Kwa hiyo ukiniambia kwa haya maingizo mawili ambayo Simba wametuonyesha hii leo kwa SHIBOUB, kwangu mimi ni tiki, kwa sababu nilishawahi kumuona na hata leo alipokuja au alipocheza hakuwa na tofauti na kile ambacho alikionyesha katika wakati ule wakati anaondoka. Ila kwa bwana MOUKORO, licha kwamba ni mechi ya kwanza, dakika ni chache, lakini anaonekana kama mchezaji mzuri na ana wakati mzuri, anaweza kuwa na wakati mzuri pia katika ligi ya Tanzania. Inawezekana sio Simba, hata katika timu nyingine, lakini akawa na wakati mzuri.
Haya, Salama Ngale pamoja na tathmini ya kile ambacho amekishuhudia na ukitazama kwa dakika zote, kuna lolote la kuongezea hapo ndimdimu hivi kwa kile ambacho amekizungumza Salama? Hasa hasa watu unajua kitu ambacho kinataka kuwavutia zaidi ukiachana na timu kwa ujumla ni wachezaji ambao kwenye dirisha hili dogo la usajili wapo kwa ajili ya majaribio, na endapo wakiwa sawasawa basi kocha Pablo atafikiria kusalia nao Mike Johnson. Nani hasa ambaye hasa kwa namna ambavyo Cheikh MOUKORO kwa kile ambacho amekionyesha kasi ambayo Simba wanakuwa wanahitaji kwa kiasi kikubwa, lakini vile vile nilikuwa naona wanasema kwamba ana akili au ana jicho la mpira kwa kile ambacho amekionyesha kwa dakika chache. Wewe kwako ni kipi ambacho umekiona kutoka kwake na kwa aina ya uchezaji wa Simba na Pablo ambavyo amekuwa akiitengeneza, unaona kwamba kuna kitu ambacho atakuwa amemshawishi mwalimu?
Nadhani ni kwangu mimi nadhani mapema sana kusema kwamba wanafaa ama hawafai, lakini kwa kidogo tu ambacho
Leo kitu ambacho alichokionyesha leo.
Kwa MOUKORO naona kasi anayo, lakini pia anaonekana ni mchezaji ambaye anaweza akawasaidia Simba kwa nafasi ambayo anacheza, kwa sababu Nilikuwa namwangalia anaonekana yuko vizuri, hasa kasi, unajua ama wengine wanaita pace. Unajua kwenye mpira kuna vitu vingi ambavyo mwalimu anaenda kuangalia. Anaangalia pia uwezo wa kupiga pasi, uwezo wa kupokea mpira, lakini pia kasi ya mchezaji mwenyewe, lakini pia pasi yako ya mwisho. Unajua wakati mwingine pia unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini pasi yako ya mwisho inaweza kuwa ya mkaa, kwa hiyo inakuwa changamoto. Kwa SHIBOUB nadhani mimi labda kama atapewa mechi nyingine. Kwa leo kiukweli binafsi sijaona sana maajabu na sijaona sana ushawishi wake kwamba ni mchezaji ambaye anatakiwa asajiliwe. Sijui kwa sababu mimi sio kocha na kocha ana taaluma za watu, pengine wanaweza wakaangalia wafanye nini au nini ambacho wanakosa watakitazama kwenye mchezo unaofuata. Lakini kwa mimi binafsi kwa SHIBOUB hapana, kwa kweli hapana, kwa sababu pengine labda amepewa muda mchache wa kucheza, ndio maana pengine sijaona ule ubora wake ambao nilikuwa nautarajia kuuona. Lakini nafikiri kadri muda unavyozidi kwenda, kama alivyosema mwalimu, wanaweza wakaendelea kuangalia nini ambacho kinafaa, nini ambacho hakifai, na pengine mwishoni wakaja kufanya maamuzi. Lakini naona kasi yake imekuwa ndogo sana, yuko slow sana, yani mtu fulani hivi ambaye kama amepoa, yani amepoa. Kwa hiyo nadhani kama pengine kwa sababu mechi zinaendelea, ndio maana nikasema mwanzo kwamba ni mapema sana kusema kwamba anafaa ama hafai, lakini kwa kiwango ambacho amekionyesha leo, kama Gilbert ambavyo umeuliza, mimi binafsi kwa SHIBOUB hapana.
Haya, asante sana Rashid Hamis, walau kwa uchache, ili tuangalie pia taarifa nyingine ambazo zitatupeleka mpaka pale saa 1 kamili. Tuapisha hapa watu wa U Magazine, kisha tutarejea kwa ajili ya kuendelea na mchezo wa pili ambao utakuwa ukifuata ule wa Young Africans dhidi ya Taifa Jang'ombe. Kwa ujumla wake, tukiachana hao wachezaji ambao tumewazungumza, Maika amewazungumza, lakini vile vile Salama Ngale amezungumza. Nini hasa ambacho pengine unaweza ukafikiria kwa John Raphael Bocco kilichomkuta? Nafasi ambazo ni za wazi kabisa mshindwa kubadili na kupata pengine kuonesha unaodha wake na kuonesha yale makali yake ya ufungaji. Ni kukosa kukaa kwa muda mrefu bench, au labda kuna mwingine kaniambia kwamba unajua pengine Pablo hajamuona John Raphael Bocco, anasikia tu kwa akaamua kumpa nafasi leo kwamba hebu kaoneshe, nimekuwa nasikia kwamba wewe ni moja kati ya washambuliaji wazuri sana. Lakini ni kama Pablo anaweza kawa pengine hajaridhishwa na kile kilichoonekana, kama sisi ambavyo tunamfahamu John Raphael Bocco akiwa karibu na nyavu anavyokuwa hatari.
Kwangu mimi nafikiri ni kukubaliana na ukweli. Rafael John Bocco ni mchezaji mzuri, ni mshambuliaji mzuri, amethibitisha hivyo kwenye misimu kadhaa hapo nyuma toka amesajiliwa na Simba, na huu ni msimu wake nafikiri kama sio wa nne, basi utakuwa ni watano, lakini unaona alichokuwa na anawapa Simba katika misimu ya nyuma ni tofauti na hivi sasa, au namna ambavyo umemtazama leo au namna ambavyo umemtazama kwenye mechi za ligi toka ligi imeanza. Ukweli ni kwamba Bocco ni mchezaji mzuri, lakini umri nao unamkimbiza. Kwa hiyo unaona kuna vitu viwili ambavyo John Bocco anakimbizana navyo. Kwanza umri na kasi ya timu, namna ambavyo inamhitaji Bocco kuingia kwenye mfumo, sio? Ana struggle kwa sababu kashaanza kuchoka, mwili ushaanza kuchoka, lakini bado yeye anatamani kuendelea kuwa kwenye timu. Na kama mwalimu Pablo alikuwa anampa hii mechi ya leo na mechi zingine, labda atakuwa katika performance hii, inawezekana Bocco akapoteza nafasi kwenye timu ya kwanza, mbali na kuwa kwamba yeye ni kiongozi, lakini timu inaonekana kuwa na kasi kuliko John Raphael Bocco, lakini haiondoi kwamba Bocco sio mchezaji mzuri, la, bado John Bocco atakuwa mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ameshafanya makubwa na kila mmoja anakiri hilo kwamba John Bocco alikuwa ni miongoni mwa washambuliaji wazuri sana. Ila kasi ndio inamwacha. Sometimes kwenye football vitu vinatokea. Unapokuwa na umri mkubwa au umri unapoanza kusogea, performance inakuwa inapungua. Ni wachache sana ambapo wanaendelea ku maintain ile consistency ya performance yao. Lakini kwa Bocco unaona kuna vitu vinapungua sana. Angalia pace yake, angalia target yake, angalia hata maeneo ambayo anakimbia ili aweze kupata mpira.
Goli la kwanza lile ambalo wamefunga Simba, yeye alistahili kufunga lile goli, lakini akaja kufunga bwana mdogo. Yote hii ni katika akili inataka, mwili unakuwa hautaki. Kwa hiyo unakuwa una miss target, unakuwa una miss movement za timu, unakuwa unachelewa ku display kile ambacho mwalimu anakihitaji. Ni matatizo ambayo yanamkuta kila binadamu ambaye anatumia nguvu kwenye majukumu yake pale ambapo unahitaji kutumia akili na mwili kwa muda mmoja, sio? Binafsi sioni sababu sana ya kusema tu mjadili Bocco au kuona namna gani performance yake imekuwa, lakini kama leo hii ingekuwa ndo John Bocco anaingia kwenye majaribio, yani hakuna mtu ambaye amemuona John Bocco, nafikiri watu wote hapa tungeungana kwamba huyu mchezaji no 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 no, au sio? Lakini kinachoendelea kumheshimisha kuvaa jezi ya Simba ni kile ambacho alikifanya miaka ya nyuma. Lakini unaona kabisa ukweli, umri unamkimbiza, umri unatofautiana na pesi ya timu. Mwangalia hata yule bwana mdogo ambaye amekuja kutoka Ivory Coast, anaitwa nani? MOUKORO. Unaona ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya, lakini unamhukumu yule MOUKORO kutokana na aina ya wachezaji ambao wameitumikia Simba kwenye nafasi ambayo MOUKORO anacheza, inamfanya kama watamsajili basi apewe muda wa kutosha ili kuweza kuona na nini ndani yake na je tunaweza tukarifaa na hicho kitu, sio? Nafikiri hii ndio jicho kubwa la mashabiki. Mashabiki, bwana Gilbert, siku zote wamekuwa hawakuhukumu wewe kwa uwezo wako, ila wamekuwa wakiwahukumu wachezaji wazuri kutokana na historia ya wachezaji ambao walipitia kucheza hiyo nafasi ambayo wewe umepewa kuitumikia.
Ah.
Nafikiri hiki ni kitu kibaya na sio kitu kizuri. Kikubwa ni kuangalia mtu, kutazama ana kitu gani ambacho anaweza kuiofa timu. Binafsi nimependa pesi ya MOUKORO, lakini kwa sababu ya ugeni. Simba ni timu ambayo ukiwa mgeni alafu ukakutana na pressure ya mashabiki ambao wanahitaji matokeo, it's not easy kuhandle ile situation. Unaelewa hiyo kitu eh? Kwa hiyo kwa mtu kama SHIBOUB anajua pressure ya Simba, anajua namna ya kuishi nao. Aliondoka Simba kutokana na mfumo wa mwalimu ulikuwa unamhitaji SHIBOUB na akaamua kuondoka. Sio kwamba aliondoka alikuwa ni mchezaji mbaya, akaenda timu nzuri kabisa Constantine ya.